Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo. Kama huja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrend kuhusiana na michezo, utakikuta hapa. Kubwa hapa tunajaribu kukudadavulia na kukueleza kile kilichotokea kwa Young Africans kuachana na kocha wake Romain Folz. Waswahili wanasema kocha hired to be fired, kwa maana kwamba kocha huajiriwa kisha kufukuzwa, na swala hili limekuwa ni jambo la kawaida kwa makocha kuajiriwa na kufukuzwa ama kuachishwa kazi, na ndio maana Waswahili wanasema hivyo. Waswahili wa pale Wazaramu wa pale nyumbani kwetu pale. Sasa kikubwa hapa tunajaribu kuangazia kuhusiana na kocha Romain Folz kutimuliwa kazi na Young Africans Sports Club. Wengine kwenye mitandao ya kijamii tumejaribu kuangalia, wanaona kana kwamba Romain Folz ameonewa, na wengine wanaona kana kwamba Young Africans ilichelewa kumwachisha kazi kocha Romain Folz. Hawa wote ni mashabiki wenye mitazamo tofauti tofauti, na pengine unaweza ukawatofautisha labda kutokana na itikadi zao, ukasema labda huyu anayesema kaonewa Romain Folz labda ni Simba ama ni Yanga, lakini fakti zinasemaje kuhusiana na hili? Maana wanasema kama huna data huna haki ya kuongea, no data no right to speak. Sasa hapa najaribu kukupa data ambazo zinajaribu kumchanganua kocha huyu Romain Folz tangu kutua kwake na kuifundisha Young Africans. Lakini pia takwimu zinaonekana vipi kwa kocha huyu Romain Folz ndani ya Young Africans, na kama alikuwa sahihi ama Young Africans imewahi sana kumwachisha kazi kocha huyu labda kutokana na pressure ya mashabiki kama baadhi ya watu wanavyofikiria. Hebu tujaribu kuangazia hili, na unaweza ukapata mtazamo wako na wewe ukasema kweli kocha huyu alifukuzwa ama kuachishwa kwa sababu hizi zilikuwa sawa ama si sawa. Romain Folz ni kocha raia wa Ufaransa, na hapa tunajaribu kuangazia takwimu zake tangu ametua Young Africans zinaonesha kiwango gani cha performance kwake. Romain Folz ametua Young Africans na amecheza michezo takriban kadhaa, inaweza ikafika 9 ama 10 hivi, na yote hiyo nitajaribu kukupa hapa data zake. Amekutana na Rayon Sports ya Rwanda Romain Folz, na katika mchezo wa Rayon Sports Romain Folz alishinda nyumbani kwa goli 3-1. Sote tunakumbuka mchezo huu wa Rayon Sports na Yanga, lakini akacheza dhidi ya Bandari ambapo Young Africans ikashinda goli 1-0. Romain Folz tunaukumbuka huu mchezo pia, ikiwa yeye ndio kiongozi wa benchi la ufundi. Lakini pia Romain Folz alisimamia Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo, na tunakumbuka hii dabi ndio iliamua nani mshindi ama bingwa wa ngao ya jamii, ambapo Young Africans iliondoka na ushindi wa goli 1-0. Goli lilifungwa na Pacome Zouzoua, goli ambalo lilizua utata hivi, wengi wakiamini kwamba ni offside, lakini wakapata ushindi huo. Lakini Romain Folz pia ameshinda kwenye mchezo dhidi ya Wiliete. Huu ulikuwa ni mchezo wa kwanza zaidi wa kiushindani ambao Romain Folz anakutana nao, na huu ni mchezo ambao walienda kucheza kule Rwanda, na Romain Folz akashinda mchezo huo kwa magoli 3-0. Hii ni ligi ya mabingwa Afrika. Lakini pia Romain Folz akaja akacheza mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Romain Folz katika mchezo huo akisimamia Young Africans alicheza na Pamba Jiji, ambapo Romain Folz akashinda goli 3-0. Lakini baada ya mchezo huu Romain Folz chini ya Young Africans akaenda kukumbana tena na Wiliete, mchezo wa marudiano ambao ulipigwa sasa pale Benjamin Mkapa, ambapo Romain Folz akaondoka na ushindi wa goli 2-0 kwenye mchezo huo uliochezwa pale Benjamin Mkapa, mchezo wa marudiano. Hii ni ligi ya mabingwa. Lakini Romain Folz amecheza pia mchezo mwingine na huu mchezo ulikuwa ni dhidi ya Mbeya City, ambapo Romain Folz kwenye mchezo huu aliweza kupoteza kwa sare na sio kupoteza kufungwa, kwa maana ya sare, ambapo kwenye sare hii Romain Folz alipata sare tasa ya bila kufungana, kwa maana ya bila kwa bila, goli bila kwa bila, yani bila kufungana. Na safari ya Romain Folz ikaenda kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Tabora United, na hawa tunawaita sasa hivi ni TRA United, na timu hii ilikuwa ni mchezo wa kirafiki na Young Africans ambapo pia uliisha kwa sare ya bila kufungana. Na baada ya hapo Romain Folz akajiandaa sasa na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hapa ndipo akaenda kukutana sasa na Silver Strikers, ambapo katika mchezo huu dhidi ya Silver Strikers siku ya Jumamosi ya tarehe 18 ligi ya mabingwa, Young Africans kwa mara ya kwanza akapoteza mchezo huu mbele ya Silver Strikers kwa goli 1-0. Na katika mchezo huu bwana ndipo rasmi Young Africans ikatoa taarifa ya kuachana na kocha wake Romain Folz kutokana na makubaliano ya pande zote mbili. Ukiangalia takwimu za michezo hii, Yanga akishinda mchezo wa kwanza na Rayon Sports, akashinda mchezo wa pili na Bandari, akashinda mchezo wa tatu na Simba, akashinda mchezo wa nne na Wiliete, akashinda mchezo wa tano na Pamba Jiji, akashinda mchezo wa sita na Wiliete nyumbani hapa Dar es Salaam. Mchezo wa saba akacheza na Mbeya City akapata sare. Mchezo wa nane akacheza na Tabora United ama TRA akapata sare, na mchezo wa tisa akacheza na Silver Strikers akafungwa kwa goli 1-0. Katika michezo tisa Young Africans chini ya kocha huyu Romain Folz imepoteza mchezo mmoja tu katika michezo yote tisa. Unaweza ukaona hapa kwamba ni takwimu nzuri kiasi gani za kocha Romain Folz. Kwenye michezo tisa unapoteza mchezo mmoja, lakini pia kwenye michezo tisa ametoka sare michezo miwili, na hiyo michezo miwili mmoja ni wa kirafiki na mwingine ni wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambao wa kirafiki ilikuwa ni ya Tabora ama TRA na Tanzania bara ilikuwa ni ya Pamba Mbeya City. Kwa hiyo katika michezo sita, michezo tisa aliyocheza Romain Folz na kikosi chake cha Young Africans amepoteza mchezo mmoja, amepata sare michezo miwili, lakini katika hii miwili mmoja ulikuwa ni wa kirafiki. Kwa hiyo unaweza ukaona takwimu zinambeba Romain Folz kwenye benchi lake la ufundi tangu ainoe timu hii ya Young Africans. Wakati anatoka sare ya mwisho hii dhidi ya TRA United, mchezo wa kirafiki huu, ndipo Young Africans wakamleta kocha Patrick Mabedi ambaye yeye alikuja kama kocha msaidizi ambaye anakuja sasa kumsaidia kocha huyu Romain Folz. Lakini kwa muktadha mwingine unaweza ukaona kana kwamba vile sasa Romain Folz safari yake ilikuwa inaelekea ukingoni, ilikuwa anasubiriwa tu ateleze ili aweze kutimliwa, ndipo Patrick Mabedi aweze kuchukua kikosi na kuongoza timu. Hiko ndio kitu ambacho kwa haraka haraka tunaweza tukakiangalia hivyo, na hii inatoa sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, tangu Romain Folz atue nchini, mashabiki wa soka wa Young Africans wamekuwa wakilalamika kwamba hawaridhishwi na performance ya timu yao chini ya kocha Romain Folz, na hii inaonyesha dhahiri shairi hasa katika mchezo dhidi ya Mbeya City ambao Young Africans ilipata sare. Kama ingekuwa si imani ya viongozi kuendelea kumwamini kocha Romain Folz, pengine ingekuwa kwenye mchezo wa Mbeya City pale, baada ya hapo ingekuwa Romain Folz ikashaondolewa. Lakini pia inawezekana ilikuwa ni sababu ya kutafutwa kocha mbadala ili aje kuchukua nafasi ya Romain Folz kwa muda endapo Romain Folz ataondolewa, kwa sababu kwa wakati huo pia ilikuwa Simba Sports Club haina kocha nayo, na ilikuwa ina haha kutafuta kocha atakayechukua nafasi ya Fadlu Davids kwa muda, ndipo wakamchukua kocha Hemed Morocco wa timu ya taifa. Kwa hata Young Africans kwa haraka haraka ni ngumu kusema wangepata kocha gani aje kuiongoza Young Africans kwa muda kwenye mchezo huu wa ligi ya mabingwa. Kwa hiyo pengine pia kwenye mchezo ule baada ya matokeo yale dhidi ya Mbeya City, kuvumiliwa kwa Romain Folz pengine ilikuwa ni sababu pia ya kwamba Young Africans walihitaji kocha ambaye atakuja kuichukua kwa muda Young Africans mpaka atakapopatikana kocha mwingine, na ndipo Romain Folz Akakutana na kocha huyu tunasema Patrick Mabedi, akaletewa na ndipo Romain Folz na Mabedi wakaanza kufanya kazi pamoja, na mchezo wao wa kwanza mkubwa na wa kiushindani ulikuwa ni huu dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo takwimu zinaonyesha zinambeba kocha Romain Folz, ingawaje ndani ya uwanja mashabiki wa soka hawakuwa wanaridhishwa na performance ya wachezaji wao, namna wanavyocheza, na ukenda mbali zaidi hata wachambuzi walikuwa wakitoa mitazamo tofauti tofauti kuhusiana na namna mpira wa Romain Folz ukipigwa pale uwanjani. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapa je, takwimu ndo zilimuondoa Romain Folz? Unaweza ukaona kwamba si kweli, takwimu sio sababu za kumuondoa Romain Folz, kwa sababu michezo 9 ameshinda michezo, amefungwa mchezo mmoja na ametoa sare michezo miwili. Kwa hiyo tuseme michezo 9, michezo 6 ameshinda, michezo mitatu sare 2 na mmoja amefungwa. Na katika hii mitatu ambayo ni sare 2 na moja kufungwa, kwenye hii mitatu michezo miwili mmoja ulikuwa ni wa kirafiki. Kwa hiyo haukuwa na umuhimu sana kutumia nguvu kubwa kwa Young Africans kwamba lazima ishinde. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba profile ya Romain Folz inambeba na alikuwa yuko sahihi, na mimi nadhani ilikuwa ni kocha sahihi wa kuendelea kubaki ndani ya Young Africans, akapewa muda na kuaminiwa. Pengine tungeshuhudia mambo mengi mazuri kutoka kwa kocha huyu raia wa Ufaransa Romain Folz. Lakini kama hivyo baada ya hiko kilichotokea kwa maana ya kufungwa ama kupoteza kwenye mchezo huo dhidi ya Silver Strike, basi ikawa ndo sababu sasa ya Romain Folz kuondoka ndani ya Young Africans. Na mimi najaribu kukudadavulia lakini pia kukuchambulia kwa kina kuhusiana na kocha Romain Folz ndani ya muda wake mchache Young Africans Sports Club. Na nikiangalia taarifa ambayo Yanga waliitoa, nitaisoma hapa, yenyewe ilikuwa nasema hivi: taarifa kwa umma Oktoba 18 mwaka 2025. Uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila laheri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Mwisho wa kusoma taarifa ambayo Young Africans waliitoa. Hivi ndivyo ilikuwa safari ya mwisho ya Romain Folz ndani ya Young Africans. Na kuna baadhi ya clips za video ambazo zilikuwa zinaenea mitandaoni baada ya Young Africans kupoteza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na rais wa Young Africans Engineer Hersi walikuwa wanaonekana wapo kwenye basi. Inaonekana ile basi ni kama vile walikuwa wanatoka sasa uwanjani, lakini ukiangalia sura ya Engineer Hersi ilikuwa ni sura ambayo ilobeba taswira tofauti tofauti, na mimi naamini Engineer Hersi ni moja kati ya viongozi wazuri wa football yetu hapa, hasa viongozi vijana, lakini pia amekuwa na matokeo chanya sana ndani ya klabu ya Young Africans tangu ajiunge na timu hiyo kwa maana ya GSM, na naamini kwa matokeo yale pia yalimchanganya ya kuona anapoteza. Na ukiangalia kwenye ile video unaona kabisa Engineer Hersi alikuwa si mtu mwenye furaha. Lakini kitu ambacho nilichopenda zaidi pia kwenye basi lile alikuwepo pia kocha Romain Folz na baadhi ya watu wengine, benchi la ufundi, wachezaji, na video ile bwana ilikuwa ikimuonyesha pia Romain Folz akiwa mtu ambaye hana furaha kutokana na matokeo, lakini kama mtu ambaye alikuwa anajua nini kitafuata baada ya matokeo yale, kwa sababu ukiangalia alikuwa karibu na baadhi ya watu walikuwa kama wanateta vijambo, lakini alafu wakapitisha macho kwa Engineer Hersi kama kumwangalia hivi. Nilikuwa nikijaribu kuipitia vizuri sana ile video clip ambayo ilikuwa imeenea mitandaoni. Unaweza ukaona pia kwa kocha naye sio kwamba alifurahia matokeo namna ile, ila ilikuwa hamna namna, kwa sababu ndivyo mpira wa miguu ulivyo, una matokeo matatu kwa maana ya kufunga, kufungwa na sare. Sasa Young Africans imepoteza, na hii pia ni pressure kwa Young Africans kwenye uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, kwa maana kwamba itakapokuja siku ya tarehe 25 Young Africans itakuwa ni siku ya Jumamosi, bila shaka watalazimika kucheza mpira wa spidi, wa kasi, lakini pia dakika 45 za kipindi cha kwanza kuhakikisha wanapata goli hata moja ambalo litawapa nguvu kwenye kipindi cha pili ili kutafuta sasa matokeo yatakayowafanya waweze kusonga mbele kuingia hatua ya makundi, kwa sababu kama dakika 45 za kipindi cha kwanza zitatamatika bila ya Young Africans kupata matokeo yoyote yale hata ya goli mbili moja, maana yake itakuwa kazi ngumu sana kwenye kipindi cha pili Young Africans kutafuta matokeo hayo, kwa sababu Silver Strikers kwenye dakika 45 za kipindi cha kwanza itakuwa ni timu ambayo inajilinda zaidi kuto kuruhusu goli ili kuhakikisha wanalimaintain goli moja walilolipata nyumbani kwao, ili kipindi cha pili sasa kujaribu kama inawezekana wakapata hata goli lingine la pili ili kuwa mlima mzito kwa Young Africans. Kwa hiyo kama Young Africans dakika 45 za kipindi cha kwanza zitatamatika bila kufunga goli, kazi itakuwa kubwa sana kwenye kipindi cha pili, kwa sababu kipindi cha pili hata Silver Strikers hawatokaa nyuma tena kulinda goli walilopata nyumbani kwao, bali watabidi wafunguke ili wapate angalau goli moja la ziada ili kuweka uzito kwenye kile ambacho walishakipata hapo awali, na hivyo inaweza ikachangiza ama kuchagiza pressure kwa wachezaji wa Young Africans. Kwa hiyo unaweza ukaona ni mchezo mkubwa lakini wenye tension kubwa sana kwenye siku hiyo ya tarehe 25 dhidi ya hawa Silver Strikers, na hasa pressure zinaongezeka pale wanapokumbuka kwamba mnyama Simba Sports Club ambaye ni mtani wao tayari yeye mguu mmoja alishautanguliza mbele, kwa sababu hapo jana alipata matokeo ya magoli 3 ugenini Eswatini huko, na katika mchezo huo ulikuwa muhimu sana dhidi ya Nsingizini. Tumeshuhudia magoli mazuri, lakini pia tumeshuhudia Young Africans na wao wakipoteza kwenye mchezo uliopita, hivyo pressure itakuwa ni kubwa wakiitazamia zaidi watani zao Simba Sports Club. Kocha huyu wa Yanga Romain Folz alitambulishwa na Yanga kuwa kocha mkuu kwa msimu 2025-26. Kocha huyu Romain Folz ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA Pro na Combel Pro. Ametua Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ambayo iliachwa na Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri baada ya kuhudumu kwa takriban miezi 6 na kushinda ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la Muungano na kombe la FA. Tunakumbuka namna alivyofanya majukumu yake ipasavyo licha kwa muda mchache, lakini alifanya majukumu yake huyu Miloud Hamdi na kuwapatia furaha wananchi. Hivyo rekodi zinaonyesha Romain Folz licha ya kuwa umri wake ulikuwa ni mdogo, ana miaka 35, lakini alikuwa na uzoefu pia na soka la Afrika. Kwa hiyo kuja Young Africans haikuwa tu kwamba hana uzoefu na soka la Afrika kwa sababu kazaliwa Ufaransa, hapana. Alikuwa na uzoefu mzuri tu na soka letu la Afrika. Na pia kumbuka mwaka 2019 aliwahi kuhudumu kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda, na baada ya hapo aliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Pyramids ya nchini Misri. Lakini pia mwaka 2020 Folz aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Bechem United ya Ghana, kisha alihamia Ufaransa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Niroti. Na mwaka 2021 alikabidhiwa mikoba ya kuinua klabu ya Ashanti Gold ya Ghana kabla ya kwenda Botswana kuifundisha klabu ya Township Rollers. Huyu ni kocha namzungumzia hapa Romain Folz. Mwaka 2022 alihamia Afrika Kusini kwa mara yake ya kwanza na kuifundisha Marumo Gallants akiwa ndiye kocha mdogo zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Aliongoza klabu ya Amazulu kuanzia mwaka 2022 hadi 23, ambapo mwezi Aprili alihamishiwa kwa mkurugenzi wa ufundi. Na hizi zote ni takwimu za kocha huyu Romain Folz ambaye hivi sasa ninavyozungumza na wewe hayupo tena ndani ya Young Africans. Kwa hiyo basi hizi ni takwimu ambazo zinaonyesha wazi zinambeba Romain Folz. Lakini matakwa ya klabu hayafurahii kile ambacho Romain Folz alikuwa akikifanya Kwa maana ndani ya uwanja pira lile linavyopigwa. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment YouTube channel yetu.